AM Online TV.
Kamishna wa Forodha na Ushuru wa Bidhaa Tanzania Juma Bakari Hassan ameitaka Mamlaka ya Forodha kuwa chachu ya mabadiliko, kudhibiti mipaka, kurahisisha biashara halali na kulinda jamii zetu ili kujiimarisha kiuchumi na kukuza biashara Afrika Mashariki na Kusini. Amesema hayo Kamishna Juma Bakari ndani ya ukumbi wa Golden Tulip Hotel huko Airport Zanzibar alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari leo tarehe 7 mwezi wa 5 2026.
Kwa hiyo kwa kupitia jumuiya hizo, mamlaka za forodha zinapaswa kuwa chachu ya mabadiliko haya. Wajibu wetu sisi kama wanaforodha ni kudhibiti mipaka, lakini pia kurahisisha biashara halali, kusaidia maendeleo ya uchumi ya maeneo yetu na kulinda jamii zetu, kama ilivyo kauli mbiu yetu ya mwaka huu inayosema forodha tunalinda jamii yetu kwa umakini na kujitoa. Kauli mbiu inayotuongoza katika mikutano hii ya Eastern and Southern Africa WCO region inasema hatua madhubuti kuelekea matokeo yanayopimika kwa kujengeana uwezo wa kikanda.
Kamishna amewataka wakurugenzi wakuu wa forodha, mamlaka ya mapato kuhudhuria katika kikao cha 43 cha mafunzo ya wanachama wa forodha Regional Steering Group Meeting kitakachofanyika tarehe 13 na tarehe 14 mwezi wa 5 na kikao cha 32 kitakachofanywa na baraza la viongozi wa WCO tarehe 14 na tarehe 15 ambapo mgeni rasmi atakuwa Waziri wa Fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Balozi Hamisi Musa na mtendaji mkuu katibu.
Kwa mkutano huu utakuwa na ngazi zifuatazo. Moja ni kikao cha vituo vya mafunzo ya forodha kwa nchi wanachama ambao umeanza leo na kesho, na baadaye ngazi inayofuata itakuwa ni mkutano wa 43 wa wataalamu wa masuala ya forodha, yani inaitwa Regional Steering Group Meeting, ambao utafanyika kuanzia tarehe 11 hadi 13, yani Jumatatu hadi Jumatano, na utahitimishwa kwa kuwa na mkutano wa 32 wa baraza la uongozi ambao unaitwa Governing Council of the WCO Eastern and Southern Africa Region. Wenyewe utafanyika tarehe 14 hadi 15, yani siku ya Alhamisi na Ijumaa ya wiki ijayo.
Aidha, kamishna ameongeza kuwa lengo la vikao hivyo ni kujadili maamuzi ya baraza la uongozi la 31 lililotolewa maamuzi mwezi Mei 2025 huko Pretoria nchini Afrika Kusini, pamoja na kubainisha mbinu za forodha.
Lakini pia kutakuwa na makamishna na wakurugenzi wakuu wa forodha na mamlaka za mapato wa nchi wanachama, nchi hizo 24 ambazo zinauza ukanda huo wa ESA. Lengo la mkutano huu ni kujadili utekelezaji wa maamuzi ya baraza la uongozi la 31 ambalo lililopita, maamuzi hayo yaliyotolewa mwezi Mei mwaka 2025 wakati mkutano kama huu ulivyofanyika Pretoria nchini Afrika ya Kusini. Mpango mkakati wa kikanda kwa mwaka 25 26 uliandaliwa. Kwa hiyo mikakati hiyo inakuja kujadiliwa hapa Zanzibar, lakini pia utabainisha mbinu bunifu za forodha na kupokea taarifa kutoka taasisi mbalimbali za forodha ili kufanikisha utekelezaji wa mkakati huo.
Naye Josephine Manyasi, Director wa World Customs Organization Afrika Mashariki na Kusini, amesema jumuiya ina jukumu la kuwezesha biashara ambayo italeta mapato ya taifa, na jumuiya imefikia hatua kutoa mafunzo, yaani Regional Training Center, ili kuwezesha utendaji kazi.
Trade is facilitated. Mambo ya biashara imekuwa facilitated because we know.
AM Online TV.